Inamgusa Mungu sana. Bwana asifiwe. Kama kuna kitu kinamgusa Mungu ni unyenyekevu. Maana unyenyekevu huo ni moyo unamgusa Mungu. Unyenyekevu ni mtu ambaye amesimama na anashinda kila roho ya kusimamisha yeye asiendelee kumwamini Bwana. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hivyo tunapoangalia somo hili kuna mambo ambayo tutajifundisha. Unyenyekevu kinyume chake ni kiburi. Kiburi kazi yake ni kushusha. Mtu hawezi kuwa mnyenyekevu, anakuwa na roho ambayo inaitwa ya kiburi. Roho ya kiburi ni roho ambayo ni mbaya sana. Roho ya kiburi inaweza fanya mtu asibarikiwe. Roho ya kiburi inasimamisha baraka ya mtu. Maana roho ya kiburi haitoki kwa Mungu, hutoka kwa shetani. Bwana asifiwe. Na hii ndio ilifanya shetani akafukuzwa mbinguni kwa sababu ya kiburi. Kiburi ni mtu anaonyesha ako na haki zote. Mtu wa kiburi hapendi kurekebishwa. Mtu wa kiburi yeye anajua kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Hapendi kurekebishwa, hapendi kuambiwa, anapenda jiongoze vile anavyotaka. Haleluya. Na hiyo ni roho inaweza kusimamisha muondoko wako katika maisha ya kiimani. Haleluya. Kwa hivyo tunapoongea kuhusu unyenyekevu, unyenyekevu ni sehemu ya Mungu. Na Mungu anapoona unyenyekevu, mtu aliye na unyenyekevu ni mtu haoni zile nafasi alizo nazo, ni mtu anaona kila kitu kizuri changu kinatendeka ni kwa sababu ya Mungu. Kwa hivyo inanipasa niendelee kunyenyekea kwa mkono wa Mungu. Haleluya. Na kila unapoendelea kunyenyekea, Mungu anaendelea kukuinua hatua moja tu hatua nyingine. Jina la Bwana libarikiwe. Na Yesu alitoa mfano katika kitabu cha Luka mlango wa 18. Luka mlango wa 18 kuna mfano mizuri miwili ambayo Yesu mwenyewe alitoa na akatuonesha mfano wa unyenyekevu na mfano wa kiburi. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao walio na viburi huwa wamepanda, lakini wanaweza kujikuta wanashuka kwa sababu ile nafasi, Bwana Yesu asifiwe, ile nafasi inaweza ikamuondoa katika hiyo neema ya Mungu. Haleluya. Maana mwenye kiburi hujipiga kifua, mwenye kiburi anajionyesha ako na haki. Nikisoma hicho kitabu cha Luka mlango wa 18 kuanzia pale 9 mpaka 14 inasema nini? Akawaambia mfano huu.
Akawaambia mfano huu watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru.
Yes.
Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nashukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru.
Ehe.
Mimi nafunga mara mbili kwa juma, hutoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, Ee Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Anayejikweza, anayejiinua hufanya nini? Hushushwa. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Lakini anayejishusha hupandishwa. Bwana asifiwe. Hapa Yesu anatoa mfano mzuri juu ya watu wawili ambao walikuwa ni watu ambao wamekwenda mbele zake. Lakini sisi tunaweza kuwa wenye haki, lakini mbele za Mungu hatuna haki. Ni Mungu anayetuhesabia haki. Tuko pamoja? Hebu nisikie tu, mbele za Mungu sisi hatuna haki, ni Mungu anayetuhesabia haki bure, si kwa sababu ya matendo yetu ama kwa sababu ya vile tulivyo, lakini sisi tuko kwa sababu ya rehema za Mungu. Haleluya. Tuko vile tulivyo kwa sababu ya Mungu. Na Kwanza na wa pili, sikia. Endelea Diana.
Akawaambia mfano huu: watu waliojikinai ya kuwa wao ni wenye haki, wakiwadharau wengine wote.
Akawaambia mfano huu.
Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Farisayo, wa pili mtoza ushuru. Yule Farisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake, Ee Mungu, nashukuru kwa kuwa mimi
Ee Mungu, nashukuru kwa kuwa mimi. Unajua huyu Mfarisayo ana nini? Ana maombi ya ubinafsi. Maombi ya ubinafsi ni mabaya sana. Kujiona mimi, mimi. Haleluya. Nashukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine. Hebu sikia.
nashukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi.
Wanyang'anyi, wadhalimu. Unajua kuna watu kwenye maisha yao wanapenda kuona wengine ni wenye dhambi sana, kama wao walilala mbinguni wakaja asubuhi. Jina asifiwe. Yaani kile Bwana Yesu asifiwe. Kila ukija, yani unaona kuna wengine wenye dhambi sana. Hata unasikiaga siku zote anasimama, kanisani, nyinyi mnaona ni wenye dhambi, ni wenye dhambi. Yaani kila siku anaonaga watu wengine ni wenye dhambi, lakini yeye ndiye mwenye dhambi mkubwa, maana yeye ndio msengenyaji wa wale wengine. Haleluya. Na yeye anataka kujifanyaga mbele za watu ni mtakatifu sana kuliko watu wote. Ndiposa unasikia Biblia inasema huyu anakwenda mbele za Mungu, anaanza majivuno, mimi si kama watu wengine wenye dhambi, makahaba, watu wengine. Haleluya. Lakini wacha nikwambie, jina la Bwana libarikiwe. Huyu jamaa mwingine hata kama alijulikana mwenye dhambi, lakini alikuwa na ufahamu wa kuomba, akasema mimi siangalii mbinguni maana sikustahili. Bwana, nimekuja kunyenyekea. Maandiko yanasema, Mungu anasema katika kitabu cha Isaya 1:18, njooni tusemezane, asema Bwana, ijapokuwa dhambi zenu, njoo tusemezane. Mungu hajakataa mtu ambaye, Mungu hajaweka kuna quality za watu kumfuata yeye. Hapana, tangia pazia ya hekalu lipo katika, kila mtu ana kibali cha kwenda mbele ya kiti cha enzi. Oh, haleluya! Haijalishi unamjua vipi, lakini kuna mapatano ya yeye na Mungu wake. Wewe wacha kuangalia kibanzi ndani ya jicho la nduguyo, ndani yako kuna boriti umelisahau. Umesahau kuondoa boriti lako. Wewe ndio una mashida, lakini unataka kuona shida za wengine. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kuna watu wanakosa kujua kiburi ni nini. Kiburi ni kuona hata kuna watu hawezi salimiana na wao, maana wao njia zao si nzuri. Hata ukiangalia unawatungia mambo, unaona hapana, huyu anabarikiwa kwa sababu ya shetani, huyu anabarikiwa maana anaamini kuwa kwa Mungu ukiwa umekosa ndio wewe uko karibu na Mungu. Nani alisema hayo? Haleluya! Na kwa sababu anaona mwingine anabarikiwa, anatafuta majina ya kumchafua yule. Lakini Biblia inasema wakati Yesu akasema hawa watu wawili walikwenda, mmoja mtoza ushuru na mmoja alikuwa Farisayo. Yule Farisayo alikuwa na kiburi sana, ijapokuwa alikuwa Farisayo, lakini hakujua tabia ya kunyenyekea kwa Mungu. Mungu anapenda wanyenyekevu, anasema wanyenyekevu ninawainua, wanaojiitili wanawainua, wanaojishusha nawainua, wanaojipandisha nawashusha. Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Huyu jamaa akaanza kujipiga, nafunga, natoa fungu ya kumi, mimi si kama watu wengine. Kuanzia leo, wacha kuangalia wengine, we angalia maisha yako, angalia roho yako, wachana na wengine. Mungu hajakuita uwe askari wa wengine, Mungu hajakuita uwe mwangaliaji wa wengine, Mungu amekuita uwe mwangaliaji wa roho yako. Haleluya! Nasifiwe. Unakuta mtu anatoka tu anasema hiyo kanisa imejaa washarati wote, kama yeye huwa anaishiki mbinguni. Halo, Bwana asifiwe. Huyo Pastor Msangi anakubali washerati wote. Ndio, niko hapa kwa ajili ya hao watu wabadilishwe na Mungu aende mbinguni. Haleluya. Hakuna mtu aliyo hapa aliye na sifa njema. Hakuna mtu aliyemjia Yesu aliye na sifa njema. Wote waliomjia Yesu wana sifa zilizooza, lakini Yesu anachukuaga vitu vilivyooza abadilishe kuwa vitu vyenye heshima. Haleluya. Na ukianza kuwa askari wa kazi ambayo hujapewa, utajiondoa mwenyewe.
Kile ambacho hujawahi kupewa na Bwana. Unaanza kuwa mdadisi wa watu. Haleluya. Lakini huyu jamaa, maandiko anasema mtoza ushuru akasema, Baba, mimi sistahili kuangalia mbinguni, naomba Baba unirehemu. Akalilia roho yake. Maandiko anasema Yesu akasema, kati ya watu wawili nani alipata thawabu? Bwana Yesu asifiwe. Huyu jamaa na kiburi chake, hata kama anafanya vitu, lakini kiburi kilimfanya mbele za Mungu akaekewa. Nilikwambia tiki moja ya Mungu inaweza kupeleka mbali. Nasema tiki moja ya Mungu inaweza kupeleka mbali. Tiki ya Mungu inakupa kibali. Tiki ya Mungu inakupa neema. Tiki ya Mungu inakupa kuinuliwa. Kama ni wewe shaya. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Wacha nikwambie, ukitaka kutafuta kanisa ambaye haina hata hiyo nyumba yako ina mashida mengi, lakini uliamua hutatoka. Lakini ungeamua kutoka, ungeelezea watoto wenyewe wangekwambia, umevumilia yote. Mimi ile siku ya kwanza ningekuwa nimeenda. Lakini unavumilia pale, si kwa nguvu zako, ni Bwana anakuwezesha. Na uko na tumaini siku moja hali hii itabadilika. Nasema uwe na tumaini siku moja hali hiyo itabadilika. Na hayo maisha itabadilika. Hiyo hali. Bwana asifiwe. Lazima uwe na tumaini siku moja hali yangu itabadilika. Usikufe moyo kama ule mama alikuwa anamwambia Mungu anaenda kutenda, anasema mzuie Mungu. Na sasa ile Mungu ameleta mkono, hasa tena unaniambia haiendelee. Mpaka utoe faini. Kama hukusoma, kuna mtu alikuwa anaitwa Zakaria. Akaambiwa na Mungu utapata muujiza wako wa mtoto. Anaanza, Bwana, kama imewezekana itawezekanaje? Mungu akamwambia kama wewe unajifanya bego unakupatia punishment wewe bubu. Akakaa na punishment miezi ngapi? 9. Ni usiku. Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati Mungu anapokuambia umebarikiwa, unapoweza kuweka doubt, Mungu anakasirika sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Mungu ameniita hapa kama mtumishi wake, kama nabii, ni kuongea katika situation yako ile inaonekana iko zero, Mungu anakuweka 100. Haleluya. Mungu ametuita kwa sababu, Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Anasema alikuja kwa walio wake, lakini walio wake hawakumkubali, walimkataa. Basi akaenda kwa mataifa akasema kujeni sasa. Tukapata neema ya kuingia hapo. Jina la Bwana libarikiwe. Sema niko hapa kwa neema ya Bwana. Sema niko hapa kwa neema ya Bwana. Nimekwambia ukiwa msikizaji mzuri wa neno la Mungu, hakuna mtu anaweza kukung'oa kwa kanisa kama hili. Maana makanisa kama haya sijisifu, ni adimu, hayapatikani. Haleluya. Haleluya. Ni adimu. Ni makanisa tu, mstari mmoja neno napeana alafu naanza biashara. Maji ya 50,000, nani anataka 3,000? Maji. Chukua katoni nzima. Watu wanabeba makatoni, unafikiria mtu anatoka na katoni 6. Na ni maji tu, kwa sababu kile kitu amekosa ni imani. Si unaona ni sijio sana. Akaja akaniambia, "Dadi, mimi niko na imani, nimekuja na anointing kachupa kadogo hivi. Niombe." Nikaomba, kaenda akamwambia mama hii imetoka kwa Nabii Msangi, tupake na sisi kaondoka. Haleluya! Na hiyo hainiruhusu kufungua biashara ya kuuzia watu mafuta. Niangalie vizuri, hata wewe unanisikia nikiwa live. Hiyo hainiruhusu nifungulie watu biashara ya kuwauzia mafuta. Tuko pamoja? Wewe ukitaka nenda nunua maji yako ya chupa ulete, mimi niombee, si basi. Kwa nini nikuuzie maji? Kama hii chupa si ni shilingi 20 dukani. Lakini kisha iombea inapanda bei so moja, 75 faida. Unafikiria biashara hiyo sinaingiza sana? Wacha tuongee ukweli, wacha kujifanya wewe ni wa kiroho sana hata uelewe hata mambo ya akili. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Timotheo, kutakuja nyakati watu watakataa mafundisho ya Kristo, watapata nia zao na mawazo yao, lakini watalikataa nini? Neno la Kristo. Wayafuate mawazo yao na nia zao, nao wataingia kwenye udanganyifu.
Maana unakataa neno la Kristo lakini unaingia kwenye udanganyifu ukifika huko kwenye barabara ya sawa. Barabara ya sawa. Yesu akasema, nendeni mkawafanye wanafunzi wote, nendeni mkawafanye mataifa wote kuwa wanafunzi, mkiwafundisha neno na kulishika.
Amen.
Tuko pamoja? Kawafanye mataifa kuwa wanafunzi, mkiwafundisha neno. Kama unataka kubarikiwa, kaa kama neno la Bwana lilivyo. Bwana akisema nyenyekea, nyenyekea. Angalia mtu huyu, hebu jifundishe na huyu mtu. Alikuwa mtoza ushuru, alikuwa na Farisayo, lakini huyu mtu hata kama ni Farisayo hakuondoka na baraka, aliondoka na matatizo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huyu mwingine alinyenyekea. Kunyenyekea si kule ati kutembea hivi, hata unakanyaga sije ukavunja hizo tairi. Nyenyekea moyo wako na akili zako. Tuko pamoja? Moyo wako umevunjika kwa Bwana. Bwana anasema mtu yule alisikia neno langu na kutetemeka, mtu huyo nitamwangalia. Anayelisikia neno langu na kutetemeka, huyo mtu nitamwangalia. Macho yake ya Bwana yatakuwa juu yako, na kila unafanya utafanikiwa. Sasa angalia watu hawa. Twende haraka kaka. Haleluya. Unyenyekevu huinua, unyenyekevu humtoa mtu chini kwenda juu. Kama unataka kuinuliwa, jifundishe tabia ya Kristo, tabia ya Yesu. Unyenyekevu inatoa mtu chini kwenda juu. Kama unataka kupanda viwango, hebu usikubali kushindana na neno la Bwana. Usikubali kushindana na amri ya Bwana. Haleluya. Haleluya. Zaburi 113. Zaburi 113. Haleluya. Kwa ajili ya wakati wetu 113.
Amen.
Uko hapo?
Amen.
Aya, soma mstari mmoja wa 7.
Amen. Humwinua mnyonge kutoka mavumbini
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini
na kumpandisha maskini kutoka jaani.
na kumpandisha maskini kutoka wapi? Kwa njaa, kwenye matakataka. Kuna watu maisha yao inakuwa kama matakataka. Maandiko yanasema hapo hapo, ndiposa nakwambia huenda watu ambao wameitwa, ukiangalia historia zao wengi hawana historia nzuri, lakini Mungu ni Mungu anayebadilisha vitu vilivyooza kuvifanya vyenye heshima. Bwana Yesu asifiwe. Nani angekubali kuitanishwa na Sauli? Hakuna. Kitu kilikuwa kimeoza. Hata Sauli alipookoka bado wanafunzi hawakumkubali. Huyu jamaa anaweza kugeuka anytime. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Anania akasema, jamani, huyu jamaa ameokoka kweli. Naye Mungu akabadilisha maisha yake. Nataka nikwambia kwamba uko hapa, Mungu abadilishe maisha yako. Naongea na mtu uko hapa, Mungu abadilishe maisha yako. Kama uko hapa unasikia hili neno la Mungu, kuna watu kama umekuwa ukinisikia vizuri, kuna watu wanaweza wakakushuhudia tangu uokoke na uende ile kanisa umebadilika, hauko vile ulivyokuwa. Kama kweli umekuwa mwanafunzi mwaminifu hapa wa kusikia neno, lazima una change. Lazima unabadilika. Haleluya. Lazima una change. Sasa anasema nini? Umuinua.
Humwinua mnyonge
Umuinua mnyonge
kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani.
kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jalalani. Wewe ambaye unajionaga ndio maskini, nataka nikuambie leo, Lakini tukivua shati ndio tutajua uogaji. Ni passport inaogaga. Kuanzia hapa wachilu, jaza mwenyewe. Unajua watu wakuogaga passport wana shida. Hapa mpaka hapa na hapa na hapa. Ngoja avae togi utashangaa. Mwakidirisa. Haleluya. Haleluya. Leo neema ya Bwana itakuosha kuanzia kichwa hata miguu. Hautanuka tena vitu vingine. Unanuka marashi ya Bwana. Oh, haleluya. Bwana asifiwe. Neema ya Bwana ni ya tofauti mpendwa. Nyenyekea. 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 Ukinyenyekea hata inajiji, unajua kuna mimba zinafichika mpaka hujasikia habari za gari nani? Si dada Gertrude. Kana alikuwa na mimba. Ai, huku wanaona dada ziko mimba hata huwa hazionekanaki. Basi tu asubuhi kwa. Haleluya. Lakini ziko zile hazifichiki. Miezi 3 utafuta miezi 8. Inatanguliaga hata yenyewe inafunguaga mlango. Mungu akakupe kama hiyo. Hivyo biashara. Jina la Bwana libarikiwe. Nakwambia zinatangulia ni kimbelembele iko kule. Wenyewe waja nyuma pole pole. Haleluya. Kifika mlango mbili. Mtu anajichuma ndani. Huyu Mungu ni wa maajabu bwana. Situpatie makofi mazuri. Patie Bwana makofi mazuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Neema ya Mungu ni kitu cha ajabu sana kuliko vile unafikiri. Bwana asifiwe. Hebu soma kitabu cha Petro. Petro wa kwanza mlango wa 5. Petro wa kwanza mlango 5. Oh, glory to God. Hallelujah. Umefika eh?
Amen.
Petro wa kwanza mlango ule wa 5.
Amen.
Haya, nisome tu mstari mmoja wa 6.
Amen. Huyu.
Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Bwana. Petro mlango wa 5 mstari wa 6. Basi nyenyekeeni.
Amen. Basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, ili awakweze kwa wakati wake,
Endelea 7. Huku mkimtwika,
huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
kwa maana Bwana asifiwe.
Amen.
Wacha nikwambie wewe unafikiriaga Mungu hashughuliki na mambo yako. Ni vile hujajua staili yake. Staili yake anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari. Yaani ni mkono hata kama uko chini unaweza kukufikia na unaweza kukuinua kutoka kwenye njaa na kukukalisha kwenye wafalme. Haleluya. Mkono ulio hodari si mkono unaoshindwa. Ni mkono unamuinua mtu. Haleluya. Haijalishi njia zako zinaonekana zimefungana kiasi gani. Hizo haziwezi kuonyesha Mungu hayuko pamoja nawe. Hebu mwambie jirani, wacha kumdoubt Mungu. Ondoa mashaka kwa Mungu. Wacha kwenda kusema hiyo hiyo kitu tuliombewa, niliombewa, hata nimezunguka. Utazunguka sana. Maana Mungu hatendi kwa mzunguko wako. Mungu anatenda kwa kile chakula unakula cha imani. Tuko pamoja? Maana miujiza iko ndani yako. Miujiza ni wewe. Maandiko yamesema katika Waebrania, mtu yoyote amwendee Mungu kwanza lazima amini, kwanza amini huyo Mungu yuko, na kwamba pia lazima uamini huwapatia watu thawabu. Yaani anakutana na mahitaji yako. Ndiposa anasema basi nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, kwa maana yeye hujishughulisha sana na mambo yenu, atawainua kwa wakati wake. Ni wakati wa Mungu ndio ubora, na kama utajiconnect vizuri kwa
Amen. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote,
katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi.
Nikikufundisha na kukuonya kwa zaburi. Kwa zaburi ni kwa upendo. Unajua kuna watu wanaonya mtu lakini upendo kwanza hauna. Wanataka tu haleluya, Bwana asifiwe. Kwanza hizo unakuta ni roho mbaya sana. Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Roho za kuangalia watu, yani sasa hivi nikuje ati roho Bwana anakuja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Naenda kwa mtu kama Mama Brayo, ako na mume wake, ako na watoto wake, hapo naweza kumwambia Bwana anasema huyo si mume wako. Hao watoto watawapeleka wapi? Kama huyo si mume wake, basi simtafutie yule aliye wake, kama wewe ndio nabii wa kweli. Jina la Bwana libarikiwe. Haiwezekani. Kuna vitu hata bila unabii una think fast. Halo? Halo? Usichanganywe changanywe, maana roho wa Bwana si roho wa mchanganyiko, wala roho wa Bwana hajawahi changanyikiwa na hatatawahi kuchanganyikiwa. Haleluya. Wakati nakwambia huyo si wako, najua mlikutana wapi. Pengine chini ya mwembe, mimi si kwako. Haleluya. Haleluya. Usiwe mwalimu juu ya nyumba za wengine. Wewe wapatie watu neno, mtu mwenyewe ataongea na roho aliye ndani yake, afanye maamuzi yake. Jina la Bwana libarikiwe. Na sasa wakati nasimama kile, unaweza kuambia wamama watano, huyo si mume wako, huyo si mume wako, huyo si mume wako. Hizo ni nyumba tano umevunja. Na wakati umevunja nyumba kama hizo, zitakugharimu mbele za Bwana kuhakikisha hiyo nyumba unabeba mzigo wa nyumba hizo. Tuko pamoja? Watu hawajui vitu vingine. Wakati navunja nyumba yako na nivunje nyumba yule na yule, ni matatizo yenu yote nimeyabeba mimi. Haleluya. Tuko pamoja? Haleluya. Wacha nikwambie, hauhitaji maneno, unahitaji neno la Kristo. Neno litakuongoza, neno litakusaidia. Mimi ukiniambia ndani ya nyumba yangu kuna vita, nitakwambia Bwana akutie nguvu ili ukashinde, na siku moja Bwana akabadilisha huyo mzee aje kuwa mchungaji. Haleluya. Nikiona mtu anapitia sana vita kwa ndoa yake, mimi naanza kuona huyo ni mchungaji, huyo ni pastor. Haleluya. Sasa wache wewe, nitaenda kwetu, nafunga mabagi yako, unaenda wapi? Ukija mimi nakwambia rudi pale. Maana wewe kumbuka siku ya kwanza ungeambiwa mwache huyo mzee, si ungekunywa sumu? Halo, ni kweli si kweli? Mama anakwambia na mimi nasikia wewe mtu si mzuri. Hapana mama, hata wewe ukishikana na baba, hata wewe mwenyewe uko. Jina la Bwana libarikiwe. Mpaka mama anakwambia basi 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 basi. Hata babako kweli alikuwa mlevi, lakini alikuwa na afadhali huyo. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yuko Mungu anayebadilisha. Yuko Mungu anayebadilisha. Na kama uonaji Mungu anabadilisha, angalia maisha ya watu. Dada yetu Mama Samara, hebu simama tena. Wewe sitachoka kuhubiri na wewe. Simama, angalia huyu mama, huyu mama, huyu mama. Angalieni, angalieni. Hebu yaangalieni matendo makuu ya Mungu hapa Samsani. Hey! Yaani sasa hivi ndio naona kama ndio amemaliza darasa la 8. Miaka ile alikuwa anashindwa. Ungeweza kuexplain vizuri who is giving. Pigia Bwana Jehova. Sema Bwana anaweza. Sema Bwana anaweza. Sema Bwana anaweza. Huyo ndiye Mungu ninayenena habari zake. Anainua watu toka chini, anawabadilisha sura zao kutoka kwa kukataliwa na kupendwa tena. Sema watanipenda tena.
Amina.
Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa na neno la Mungu utakuwa na majivuno. Hakuna mtu anaweza kuconfuse katika hali yoyote. Wewe si mtu wa kuchanganyikiwa sasa hivi.
Mtu umekaa mpaka umezeeka, mtu anakuja anasema ulikosea. Ulikosea wapi? Na mko watoto tano. Sasa unauliza hawa bana basalini becha hawe. Pigia Bwana makofi mazuri. Sema Bwana unaweza. Sema Bwana Yesu unaweza. Mahali hapa huko na yule anatii atabarikiwa. Chapie Bwana makofi mazuri. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Nyenyekeeni chini ya mkono wa Mungu ulio hodari, maana atawainua kwa wakati wake. Hebu soma hapo juu kidogo. Hapo juu kidogo. 5 ndio. Soma hiyo juu kidogo 5. Vivyo vivyo nyinyi vijana. Kwanza anzia pale. Nyinyi nyote jifungieni unyenyekevu. Hapo ndio napenda. Naam, nyinyi nyote jifungieni unyenyekevu mpate kuhudumiana, kwa sababu Mungu huwapinga wenye kiburi, lakini huwapa neema wanyenyekevu. Mungu anawapinga wenye kiburi, lakini wenye neema anawapatia. Wenye nyenyekevu anawapatia neema. Sema neema ya Bwana. Sema vizuri, neema ya Bwana inakaa juu ya maisha yako. Na hii neema inafungua milango, inafungua baraka, inanikutanisha na watu wa sawa katika jina la Yesu. Chapie Bwana makofi mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtu mmoja alinipigia simu jana, wale sijui tutawaita jina, sijui makoloni, sijui ni waisi. Ananiambia umeshinda kalaki hapa. Kaambia kivipi? Wajua hii namba yako ya Airtel tumeitumia sana. Sasa vile ukiwekaga tu credit, basi tunaangalia katika mitandao yetu tunakuta kwamba wacha nikuongoze, wacha hii neema ikubariki. Ulimaliza hivi Wakolosai ama nani alikuwa anasoma? Oh, tulitoka
Wakolosai 3:16. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, mkifundishana na kuonyana kwa zaburi na nyimbo na tenzi za rohoni, huku mkimwimbia Mungu kwa neema mioyoni mwenu.
Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani yenu katika hekima yote, tukifundishana na kuonyana kwa zaburi Imbia Mungu kwa neema. Mimi nashangaa sana hapo, unakuta kama Maobrayo anatongoza nyimbo tamu, lakini unakuta mtu sijui yuko sokoni hata umuelewi. Yaani hapa tumekuja kuworship Bwana, hapa tumekuja Bwana kujiachilia, tumekutanika hapa kukuabudu. Yaani unaabudu Mungu, makamasi na mate yote natoka, wachana nayo. Yule anashughulika kwa kuangalia na yake, maana sio wakati wa kuangaliana, ni wakati wa kufunga macho na kuangalia heaven. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Bwana asifiwe. Napomalizia, kama kuna siri katika maisha yake Daudi, Bwana Yesu asifiwe. Daudi alijua siri na hii iligusa maisha yake. Tuko pamoja? Haleluya. Daudi alijua nini? Siri. Na hii ilifanya Daudi akaishi maisha ambayo iligusa Mungu kwa sababu ya unyenyekevu. Unyenyekevu, Mungu anakuona hata kama hakuna mtu anakuona. Wacha nikwambie, watu wengi wanatafuta kuonekana na watu, lakini leo nakufundisha, tafuta kuonekana na Bwana. Na siri ya kuonekana na Bwana, shuka, nyenyekea, tii. Kunyenyekea kunaambatana na kutii. Haleluya. Kunaambatana na kuheshimu mamlaka. Hiyo ni nafasi inaonekana imebeba unyenyekevu, kutii na kuheshimu mamlaka. Kama huwezi kuheshimu kiongozi Mungu amemweka mbele zako, haleluya, Mahali utavuna. Maana Mungu anaweka mtu utakayemwangalia, atakayekuongoza, akuingize kwenye baraka. Mungu akamwambia Musa, ni wewe utakayeingiza wana wa Israeli katika ile nchi. Baada ya Musa kufa, Mungu anamwambia Joshua, ni wewe utakamilia. Yaani lazima Mungu ainue kiongozi ambaye huyo kiongozi atapeleka watu kwenye baraka za Mungu. Tuko pamoja? Bwana Yesu asifiwe. Kiongozi atapeleka watu kwenye baraka za Mungu. Na wakati utakuwa unasikia hiyo neno na kutii, utaona baraka. Fungua kitabu cha Isaya mlango wa 11, tuone maisha ya Daudi. Tuone Daudi alikuwa mtu wa jinsi gani. Tujifundishe kwa Daudi leo. Haleluya. Hebu tujifundishe. Isaya 11, tuko odi.
Amen.
Oh, hallelujah, glory to God. Isaya 11, anza tu moja. Basi.
Basi litatoka chipukizi katika shina la Yese, na tawi litakalotoka katika mizizi yake litazaa matunda.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yese alikuwa na watoto zaidi ya 10 na, lakini maandiko yanasema katika shina la Yese litatokea chipukizi litakalozaa matunda. Yesu akasema, nimewaweka mkazae matunda na matunda yenu apate kukaa, ili mkiomba lolote kwa jina langu, Mungu anapoyaona matunda basi pate kupata. Sasa Daudi katika uzao wa mzee Yese ni kitinda mimba, lakini anachipuka, yani kuchipuka. Hata wewe ambao umeokoka, katika kwenu mko wengi, lakini vile umeokoka ni wewe ni mmoja wa wale waliochipuka katika hiyo boma, katika hiyo jamii. Wewe ni mtu ambao umechipuka. Kuna vitu ambavyo Mungu atatenda kupitia wewe ili kuponya jamii, ili kuponya taifa, ili kuponya kijiji, ili kuponya wengi. Haleluya! Sasa Daudi anachipuka. Endelea.
Na Roho ya Bwana atakaa juu yake,
Na roho ya Bwana itakaa juu yake.
roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza.
Roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza. Yaani ujamaa alikuwa na roho wa Mungu amekaa juu yake, amempa maarifa, amempa hekima, amempa uwezo. Ndiposa Daudi hata alipokuwa akidharauliwa hakuwa na muda wa kuleta mabishano, kwa maana hekima, roho ya unyenyekevu iliyokuwa juu yake. Hana vita na watu, ana vita na shetani peke yake, ana vita na adui. Hakuwa na vita na ndugu zake. Wewe ondoa vita juu ya ndugu zako, upigane na adui. Haleluya! Bwana asifiwe. Roho ya hekima ilikuwa juu yake. Sikia mbili. Mbili.
Na Roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya shauri na uweza, roho ya maarifa na kumcha Bwana.
Na kumcha Bwana. Hiyo mtu anayetaka kunyenyekea lazima ajue siri ya kumcha Bwana. Daudi alikuwa ni worshiper, anamwabudu Mungu wake, amejaa maarifa, amejaa ufahamu, amejaa neema. Neema ya Bwana ilikuwa juu yake. Daudi akipita, mafuta ya Bwana yanamwagika, hata kama ako machungani. Acha nikwambie, hiyo kazi unafanya huenda ikawa ni ndogo, huenda ikawa tu ni kazi ya kibanda cha sukuma. Wacha kujiangalia useme ya kwamba hii kazi ni bure. Daudi alikuwa ana neema, alikuwa na mafuta, lakini Daudi ndio huyo anachunga kondoo. Daudi ndio huyo porini, mafuta yanakaa juu yake. Wacha nikwambie, hiyo mafuta inakaa juu yako, inaandaa kesho yako. Yale unapitia leo ni mapito, kesho yako inakuja nzuri.
Haleluya.
Ambia mtu kesho yako ndio inaandaliwa na Bwana.
Amen.
Usijidharau mahali ulipo sasa. Unaweza kuonekana kama unafanya kitu ndogo sana. Ondoa kujidharau. Hapo padogo fanya kwa uaminifu, naye Mungu wa uaminifu ataonekana, naye Mungu wa uaminifu ataonekana, naye Mungu wa uaminifu ataonekana. Fanya hiyo kazi kwa bidii, usidharau mahali unapata mkate, hautapewa na mwingine.
Ukifurahia baraka zake, Mungu anauona moyo wako ukiwa safi, naye Mungu atakubariki. Usianze kuchafua baraka za mtu mwingine na kumwitanisha na majina ambayo hauna ushahidi. Hata ukipelekwa hauna ushahidi. Hakika hata ukiongea wewe stahili, kama mimi ni jaji, ni wastahili ufungwe maisha basi. Haleluya. Kwa nini unachafua wengine kwa baraka zao? Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni roho inaitwa roho ya wivu. Ni roho ya shetani. Haleluya. Ukiona mtu ameendesha kagari kazuri, ushaanza mambo. Ukiona mtu amevaa smart, siku hizi dada anajisikia. I say, wacha wale wanakuambia unajisikia, egeza kujisikia. I say niangalie, nasema egeza kujisikia. Maana usipojisikia wewe hakuna mtu atakusikia. Lazima niketi namsikira Yesu. Haleluya. Mtu asikuvunje moyo kwa mambo mazuri unayofanya. Usiwahi kuvunjika moyo kwa mambo mazuri unayofanya. Hayo mambo, huyo anavunja moyo, anakuvunja moyo maana anatumiwa na shetani asimamishe muujiza wako. Lakini kumwambia shetani nipishe nipite. Shetani nipishe nipite. Shetani nipishe nipite. Endelea, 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 endelea. Hey! Halo. Mwambie shetani nipishe nipite. Nisikia Rose Muhando aliimba, ewe shetani nipishe nipite. Nimekuona wewe sijui nini. Rose Muhando aliona alikuwa kiroho pale. Nipishe nipite, haraka pita. Bwana Yesu asifiwe. Mateso Rose Muhando alipitia, ingekuwa ni wewe, ungekuwa uliacha Yesu tangu zamani. Lakini ule ujasiri wako kuimba hizo nyimbo za ufunuo, unawapiga watoto wangu na mume wangu, shetani ni yani anamchekelea, hiyo haitanivunja moyo. Wacha unaingia tu wakati unakuza unaona ni majaribu tu. Nini imetokea? Haleluya. Kiamka asubuhi unamsalimia Roho Mtakatifu, good morning Holy Spirit. Alafu namwambia sasa naamka, pake mafuta yako mabichi, nipe kibali na neema, nipe usemi, natoka. Haleluya. Kikutana una smile, kila mtu anaona umepakwa mafuta. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Unajua kuna mama mmoja tulikuwa naye kanisani. Hata ukimwangalia yani saa hiyo anacheka, unafikiri analia, bado anatisha. Nikamwita akamwambia, mama, njoo tukubadilishie uso. Baba, tunatoa hii uso ya huzuni, uso ya aibu, weka uso ya mtoto wa Mungu kwa jina la Yesu. Akianza kucheka, Mungu akampatia, alafu saa hiyo hiyo Mungu naye akatenda muujiza mpaka akampatia madimples, yani hapa na akicheka anaingia ndani matamu, yani anatokea vizuri sana. Unajua Mungu akiamua kukushainisha na kushainisha mpaka vitu ambao hukuzaliwa nazo analeta. Haleluya. Tunakuja hapa na kuombea utapata. Kicheka kinaingia ndani. Jina la Bwana libarikiwe. Sema inawezekana. Fanya inawezekana. Sema kwa Yesu mambo yote inawezekana. Aibu yangu inaondolewa. Napewa, napewa, napewa heshima. Pigie Bwana makofi mazuri. Kuanzia leo Mungu akupe heshima kwenye maeneo yako ya kazi, maeneo yako ya biashara, njia zako zote, safari zako za kibiashara, kila mahali ukienda, Bwana anakutanisha na watu wa sawa. Kukutanishwa na watu wa sawa ni wale watu umekutanishwa nao wamebeba muujiza wako. Haleluya. Asifiwe Yesu. Huyu jamaa alikuwa na roho ya ajabu, Daudi. Umefika 3.
Amen. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana,
Furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana.
wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hataonya kwa kuyafuata ayasikiayo kwa masikio yake.
Bali ata
Bali kwa haki atawahukumu maskini, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili,
naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili,
naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya.
na pumzi. Wanyenyekevu atawaonya. Yesu anasema nini katika kitabu cha Isaya 61? Anasema Roho wa Bwana juu yangu, amenipaka mafuta niwahubirie watu gani? Wanyenyekevu. Iko hapo 61. 61.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu,
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
niwahubiri wanyenyekevu habari njema.
niwahubirie wanyenyekevu habari njema.
Amenituma ili kuwaganga waliovunjika moyo,
Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo.
kuwatangazia mateka uhuru wao, na hao waliofungwa habari za kufunguliwa kwao.
Habari ya kufunguliwa kwao. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu anasema Roho wa Bwana amenitia mafuta niwahubirie wanyenyekevu. Wanyenyekevu ni watu wanaweza sikia.
Amen.
Ndiposa Yesu anasema wahubirie wanyenyekevu, si wakaidi. Wanyenyekevu. Watu wanaweza sikia, watu wanaweza likubali neno la Mungu, watu wanaweza tamani hii neno isiendoke kwenye maisha yao. Bwana asifiwe. Wanyenyekevu. Bwana anasema ya kwamba Daudi anasema nitawapiga na kuwainua wanyenyekevu na kuwaondoa wa dunia kwa maneno ya kinywa chake, kwa pumzi ya kinywa cha Bwana. Bwana asifiwe. Pendo, umepewa karama kubwa sana. Tunapomalizia mstari wa Filipi. Wa Filipi. Tumalizie wa Filipi mlango wa pili. Wa Filipi 2:5 inasema hivi: iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu.
Amen. Iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwamo pia ndani ya Kristo Yesu.
Tuambiwa tuwe na hiyo hiyo nia ndani yetu ambayo ilikuwa ndani ya Kristo Yesu.
Yesu ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Alijifanya kuwa hana utukufu. Unajua unyenyekevu, unaweza kuwa na grade, unaweza kuwa na cheo, unaweza kuwa na heshima, lakini unapofika mbele za Mungu unachukua cheo chako na heshima yako unaweka, unalala mbele za Bwana. Maana wewe ni nini mbele za Bwana? Ni kitu gani? Hiyo cheo, hiyo heshima, hiyo nafasi ni Bwana amekupa, na kama utajua kumtukuza Bwana kwa yale amekutendea, unasahau. Maandiko yanasema Yesu hakuonekana kushikana na ile nafasi ya utukufu, hakuona kuwa bora, akanyenyekea. Mstari gani? Wa 5 ni wa 7.
Wa saba.
Hebu soma tena nisikie.
Bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa na
Mstari wa 6. Ambaye yeye mwanzo alikuwa na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho.
ambaye yeye mwanzo,
Haleluya, haleluya. Bali
bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu.
akatwaa kama namna ya utumwa. Yaani wewe si mtumwa, lakini kwa ajili ya Kristo unaweza kuwa mtumwa wa Yesu Kristo.
Amen.
Haleluya. Hakuona kushikamana na ile nafasi. Yaani wakati unaona mtu ashikamane na nafasi ya jina lake, ni kwa sababu ametambua kila nafasi aliyo nayo imetokana na Mungu wake, imetokana na Mungu. Hiyo jina imetokana na Mungu, hiyo biashara imetokana na Mungu, hiyo mali imetokana na Mungu, hiyo maisha imetokana na Mungu, hiyo uzima imetokana na Mungu. Sitakosa sababu ya kumtukuza Mungu, sitakosa sababu. Haleluya. Kila nafasi imetokana na Mungu. Hakuona kushikamana na
Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa
Tena alipoonekana kama na umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na Unyenyekevu ni moyo wa Mungu. Unyenyekevu unamgusa Mungu. Leo naomba Mungu ainue wanyenyekevu, maana wanyenyekevu watabarikiwa. Wanyenyekevu watabarikiwa. Watu watakaa katika miguu ya Bwana watabarikiwa. Nasema watabarikiwa. Haleluya.
Amen.
Sema unyenyekevu.
Unyenyekevu.
Haleluya. Roho shakabaka tarabazini. Unyenyekevu ni Bwana. Ni mstari gani ulisoma? 9 10.
Nimesoma.
Isoma 9 na 10. Ili kwa hiyo tena Mungu,
Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Ndio. Kwa Mungu Baba. Haleluya. Mimi nimemaliza. Akamkirimia Bwana Yesu. Baada ya Yesu kukubali heshima ya utumishi, akakubali kuacha enzi. Halo, wacha nikupeleke mbinguni. Maandiko yanasema kulikuwa na kitabu kinahitaji kifunguliwe, na sauti ya mtu anayehubiri kwa sauti kubwa akasema, nani ana uwezo wa kukifungua kitabu hicho? Maandiko yanasema malaika pamoja na wenye uhai na wazee 24 wote wakageuza vichwa vyao wakawa wanachungulia, maana hakuna mtu aliyejitolea. Yohana akaona akasema, ole wetu, tumekwisha, hakuna mtetezi. Yule malaika akamwambia Yohana, usiogope, yuko mmoja ambaye ni mwanakondoo anayekubali kuzichukua dhambi za ulimwengu. Yeye ana uwezo peke yake kuzivunja mihuri 7 katika kitabu hicho. Kidogo akamwona mwanamume amesimama kwenye kiti cha enzi, vazi lake limejaa damu. Akaenda akavunja mihuri 7, akasema, mimi nitashuka, nampenda mwanadamu, nampenda Pastor Msangi, nampenda Jimmy, napenda dada Elizabeth. Akasema nitashuka. Mwanamume akashuka, akaja kama kiumbe cha kawaida, akazaliwa, akakua, akaishi maisha ya kawaida, akaona njaa, akaona dhiki. Haleluya! Mwisho akaenda msalabani, akasema, Eloi Eloi lama sabakitani, Mungu wangu Mungu wangu, na kusema mwisho nimeimaliza kazi uliyonituma. Akawaambia wanafunzi, ketini, maana nimemaliza kazi, naenda kwa Baba, lakini nitakapofika nitawatumia msaidizi, si mwingine ni Roho Mtakatifu. Mtakayekaa naye atawafundisha huyo Roho, atawaongoza, atawatia kwenye kweli yote. Kama unahitaji kujua ukweli, hauhitaji kutafuta kwenye akili, mwamhitaji Roho Mtakatifu. Mwambie Roho Mtakatifu, nipatie ukweli, kama mahali niko ni pasawa ama si pasawa. Na kama Roho Mtakatifu amekwambia pasawa, funga masikio yako kwa mtu yoyote anayetaka kukuondoa kwenye baraka yako, maana Roho Mtakatifu yeye ndo amekuongoza uje hapa, anajua baraka yako haiko mahali pengine, iko hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe. Na maandiko yanasema huyo Roho Mtakatifu mtakaa naye hata mwisho wa dayari.